Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, CCM kusaka shilingi bilioni 100, yatanua misuli kupigania Ikulu, Rais Samia kuongoza harambee, Dr. Nchimbi awaita makada kuchangia, atoa angalizo fedha zenye masharti chafu, vyama vingine vyatia neno, ACT Wazalendo ya soka mkakati. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Dr. Mpango ashusha zigo polisi kwa saka wazushi mitandaoni. Habari katika ukurasa wa pili, ndugu yake akisema kwa kutumia teknolojia ya akili unde baadhi ya watu wanaweza kusambaza picha au video za uongo za wagombea na kuleta madhara kwa amani na utulivu wa jamii. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti hili pia likiandika INEC kwa zidi kunoga watiania urais 2025. Habari picha ikionyesha wagombea mbalimbali wa vyama wakiendelea kuchukua fomu, akiwemo mgombea urais kupitia chama cha TLP Eustace Rwamugira kulia, akiwa na mgombea mwenza Amana Suleimani Mzee baada ya kupokea mkoba wa fomu za uteuzi katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dodoma. Lakini pia yupo mgombea nafasi ya urais kupitia chama cha Ada Tadea George Busurungu kulia, akiwa na mgombea mwenza Ali Makame Isa baada ya kupokea mkoba wenye fomu ya uteuzi wa mgombea nafasi hizo jijini Dodoma jana. Lakini pia habari picha inamuonesha mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Jaji Jacobs Mwambegele kulia akimkabidhi Mwajuma Mirambo mkoba wenye fomu za kuomba kuteuliwa kwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha UMD. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika raia waua watuhumiwa wa mauaji, polisi wajeruhiwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi.